Taregea hapa hapa hii Ramadhani. Tutapanga pamoja na viongozi wa hapa nije nikutane na delegates wote wa chama cha ODM kuanzia mashinani chini hadi juu. Sasa ni aghlabu kupata kuzungumza na watu waweze kusikia. Sana sana tukienda kwenye mikutano wa kila mmoja na ile kwanza, najua tunaenda Ukunda kutoka hapa. Sasa mimi hapa nimefurahishwa kwa sababu nimeona kila mmoja ametega sikio na anasikiza, na nikaona Mwenyezi Mungu alitupatia nafasi kufika pale tulipofika. Wacha hata nishuke chini munione sura zangu nzuri zaidi. Sasa Mungu alitufikisha pale tulipofika, tukawa ni viongozi ambao tuko katika chama cha ODM. Na waregesha kidogo nyuma historia ya Kenya. Kenya, mimi ni wa kwanza, nilizunguka takriban Kenya nzima, mimi kama Abdulswamad, nikawaambia watu ya kwa mtu wa kumpigia kura anafaa kuwa Raila Amolo Odinga. Nikaja kuanzia Lungalunga mpaka Homa Bay, kuanzia Kakamega mpaka Lamu, kuanzia Wajir na Garissa nikaenda hadi sehemu za Meru, nikisema ya kwa chama cha kupigiwa kura ni chama cha ODM. Yakatokea yale ya kutokea. Sisi ni wa kwanza tukafanya maandamano kama chama cha ODM. Nikawa niko barabarani, wenye kupigwa tear gas wanapigwa tear gas, lakini lile tulolisema katika kuu tulolizungumza ni kuna mabadiliko fulani lazima yaweze kufanyika. Wakati mazungumzo yanaendelea, ndio hii inaitwa NADCO, vijana Kenya nzima wakaamua ya kuwa hapana, hatuna tena nafasi ya kuwa na subira. Vijana wakaamua ya kuwa hii nchi liwe liwalo. Saa nyingine kuna tofauti ya utu uzima na utoto, na hamasa za mtoto, saa nyingine hikma ya mtu mzima inabidi iweze kuingia ndani. Nchi ikawa inachomeka hii. Lau Raila Amolo Odinga angelikuwa ni mtu mwenye tamaa, lau angelikuwa ni mtu mwenye tamaa, angefunga macho na akasema wacha nchi iendelee kuchomeka. Lakini tukiangalia tunaona wanajeshi wanaingia katika barabara. Hii nchi isingeregea tena pale ambapo kwamba inavyofaa kuwa. Hii ndio katika ile sifa ya Raila Amolo Odinga, akatuacha katika mpangilio wa broad based. Kabla mwaka 2027 binadamu anapanga yake, Mwenyezi Mungu anakupangia yake. Mungu akamchukua Raila Amolo Odinga. Tukaanza kujiuliza sisi hapa. Nilikaa chini usiku, mimi, dadangu Gladys na baadhi ya watu wengine, tukaanza kuulizana, sasa mzee ametuacha. Wakati baba ako India, mimi siku hiyo hiyo nilikuwa nimeenda nchi nyingine, South Africa. Alfajiri nimeingia, ni simu ya kwanza nikipokea ni kwa mzee ametuacha. Nikapiga simu, simu ya kwanza mimi kuipiga ni kwa dadangu Gladys. Nataka kujua, je, ni ukweli si ukweli ya maneno. Nikiongea na Gladys namna hii, kile kilio ambacho kwamba alikuwa analia, nikajua hapa hakuna hata mambo mengine ya kuzungumza kama ni kweli ama si kweli, mzee ametuacha.
Ile ile ndege ilionibwaga, baada masaa nikaregea zangu Kenya. Nikifika Kenya nikakaa chini na baadhi ya wengine, nikawaambia hiki chama vile kilivyo, tusipokuwa na mwelekeo na tusipoonesha uongozi, kila mmoja atajiita yeye ni mfalme hapa. Kila mmoja atajiita ni mfalme. Na ndio sababu tukaita uongozi wa chama asubuhi Agile Hotel. Nikawaambia viongozi wote hapa kuna deputy party leaders watatu, kuna mwenyekiti, kuna secretary general. Kimaoni yangu tufanye vile baba alitufunza ya kuwa kama mnataka kitu ambacho kwamba baadaye mutapigana huko mbele, angalieni yule ambaye kwamba si mmoja wenu ndio mumpatie nafasi. Ndio alipokuwa anaenda African Union, baba alituambia tumpatie Anyang' Nyong'o. Mimi nikawaambia kama kuna mtu aliyemjua baba na kuna mtu ambaye kwamba alikuwa kati ya mazungumzo ya mambo ya broad based ni Daktari Oburu Odinga. Viongozi wote hakuna hata mmoja aliyepinga ya kuwa tukae tumpatie Oburu Odinga. Tukaenda katika Central Committee ambao kwamba ni ile ofisi kinara ya chama, tukakubaliana ni Oburu Odinga. Hatukumaliza hapo, tukakaa chini tukaitisha na mkutano mwingine Mombasa, National Governing Council. Wote wakasema Oburu Odinga anafaa. Ilobaki sasa ni ile delegates conference ambao kwamba March tarehe 27. Na hatuwezi kuendesha chama leo tukubaliana ni hivi, kesho kila mmoja aamue kivyake, sio? Tuwe na tofauti ya maoni, lakini tusiwe na tofauti ya msimamo. Maoni yako sio lazima iwe ni msimamo wa chama. Hata mimi kuna yale ambayo kwamba pengine chama imesema twende njia hii, kuna yale sitokubaliana nayo. Raila Amolo Odinga wakati mmoja aliinuka na akaambia hawa wabunge wote wa pwani nzima na Kenya kwa jumla ya kuwa musiwe na mambo ya CDF. Hakuna hata mmoja alioinuka na akamwambia Raila, wewe hufai kuwa kinara wetu. Iliwaumiza, iliwatia bugdha, lakini walimpa heshima yake ya kuwa huyu ndiye ambaye kwamba ni kiongozi wetu ambaye kwamba tuliweza kumchagua. Sasa tumefika pale tulipofika. Twarejea tena kwa mifano ya Raila. Raila alipokuwa anataka kusimama kura wakati wa ile Kibaki, aliposema Kibaki tosha, waliweka muungano, wakasema kwa hawa ni NASA, ni ile coalition, wakakubaliana. Baada ya hapo tukawa na NASA, baada ya hapo tukawa na CORD, tukawa na Azimio. Lakini kila alivyokuwa anajaribu kusimama alisema ya kuwa lazima niangalie vyama vingine vile ambavyo kwamba tunazungumza navyo. Uongozi tumeachiwa sisi. Hakuna ambaye kwamba hajui ya kuwa tayari kuna kura mwaka 2027. Hakuna ambaye kwamba hajui tayari hatuna Raila kati yetu sisi. Mama ana mimba, baba ambaye kwamba ndiye yule baba mtoto hayuko, ameenda mbele ya haki. Niwaulize nyinyi ambao kwamba mlioko mashangazi na wajomba, tutakaa tuangalie mtoto azaliwe ndio tuanze kutafuta maji ya moto, ama tutaanza kuanzia sasa kutafuta kungwi, tutafute maji ya moto, tutafute nepi, tutafute nini? Wenzetu wanataka kutupeleka na kutuambia ya kwa tungojee tu, tumbo la mimba laendelea likiendelea, tarehe ya kura inaingia karibu na karibu. Mimi nikawaambia wenzangu, sikizeni, hii mambo ya kila siku ya kwa sisi tuwe katika opposition, haya yatamalizika. Yaani wewe kila siku sisi hiki chama chetu cha ODM tuwe katika upinzani. Raila Amolo Odinga alifungwa jela, Raila Amolo Odinga alipigwa matia gas, Raila alifanyiwa yote, sio kwa sababu nyingine, ili tukishaweza kushika mamlaka tuweze kuleta yale mabadiliko tunayoyataka. Na mimi nawauliza, kuna ubaya gani tuseme ya kwa tuanze mazungumzo na huyu William Samoei Ruto, president wa Kenya, ili yale mabadiliko tunayoyataka tuanze kuyafanya mabadiliko tukiwa tuko ndani, sio tukiwa tuko nje. Wenzangu upande ule mwingine, kwa maoni yao, kwa fikra zao, na naheshimu fikra zao, lakini pale ambapo kwamba wengi katika chama wameweza kuzungumza, katika uongozi wameweza kuzungumza, jambo la kufanya ni wewe ukubaliane na wao ama useme ya kwa mimi natoka hiki chama kwa sababu msimamo wake siuelewi. Na ndio tarehe 27 Machi, maswali yatakayoulizwa kwa madelegates ni mawili. Swali moja kuu, je, mnakubaliana ya kuwa Daktari Oburu Odinga aendelee kuwa party leader wetu? Swali la pili litakaloulizwa ni je, tunakubaliana tuanze mazungumzo rasmi na William Samoei Ruto? Hatuwezi kuona mama ana mimba, sisi majomba na mashangazi na babu na nyanya tunakaa tu kumwangalia. Hatumpeleki clinic mtoto wa kike, hatumtafutilii kile ambacho kwamba kitakuwa ni kwenye kumlisha cha maana. Wale wajomba wengine na mashangazi wengine upande ule mwingine wanasema hapana, huyu kwa vile wa Raila haki yake awe saa zote nkakaa katika uchungu tu. Kwa hivyo sisi tukae tu, elections zaja wiki ijayo, mwaka ujao, sisi tukae tu. Sasa mimi nawauliza nyinyi watu wa Lungalunga hapa, kijiji chaitwaje? Hata mbele ya Mwenyezi Mungu ni shahidi, nilikuja Bwiti miguu hii, pumzi hii, afya hii, na nikaja nikawaambia nyinyi wana ODM ya kuwa kimaoni yetu sisi tuendelee mazungumzo na William Samoei Ruto, ni bora tutafute mabadiliko yenye maana tukiwa ndani kuliko kuwa saa zote tumekaa tuko nje, na kila siku tukikaa nje, sio kila siku ambao kwamba watu wetu kupigwa matear gas, sio kila siku watu wetu kwenda kutiwa ndani. Kama kuna mwanya, kuna akili ya kuzaliwa na akili ya kusoma, kisha kuna ile akili ambayo kwamba ni ya kujifunza na maisha. Sisi wana ODM tulifunzwa na ground, wana ODM tukafunzwa na mama zetu na baba zetu na nyinyi. Wana ODM, Mwenyezi Mungu ametujalia katika hawa wengine, ukiwaangalia hata akili zao na akili zetu, sisi tuko top. Sasa kama sisi tuna yote haya, ni lipi la kutuzuia sisi kuhakikisha huyu ambaye kwamba ameachiwa na mume anaenda kuzaa, tuhakikishe ya kwa ikiwa atazaa asizae msituni, hata na yeye ana mashangazi na wajomba ambao kwamba watamhifadhi. Tumeelewana mpaka hapo? Na hiki chama ni chenu nyinyi, hiki chama ni chenu nyinyi. Narejelea tena, hiki chama ni sasa mimi niko hapa nauliza swali la mwisho. Jamani wenye chama, muko radhi tuhakikishe Daktari Oburu Odinga, ndugu yetu Raila Amolo Odinga, atuendeleze na hii safari? Na wauliza tena nyinyi mlioko hapa, wanachama, wanati, wale ambao kwamba walotoka na jasho na Raila Amolo Odinga, wale ambao kwamba walotoka na machozi na Raila Amolo Odinga, wale ambao kwamba wanajua thamani ya demokrasia katika hii Kenya, na wauliza nyinyi tena, kuna tatizo lolote sisi kuendelea na mazungumzo na William Samoei Ruto tuchukue hii serikali? Mambo yakifika mwaka 2027 ni mawili. Anayetaka kwenda kukaa katika upinzani akae katika upinzani, lakini yule mjamzito wetu hatumzai msituni. Tunajipanga kuanzia sasa na mazungumzo na UDA.
Mambo yatakayotokea ni mawili. Mambo yatakayotokea, aidha ODM itakuwa ni yenye kuunda serikali ama ODM itakuwa ndani ya serikali. Asanteni sana.